Welcome to the madness called the Hacker House.
Welcome to Brother Vamelan, au watu wanapenda sana kuniita BR, yaani ni Brother Vamelan, ambayo ni jina ambalo natumia katika social network nyingi, na sasa hivi tumeanza system ya kuwafundisha live. Leo tunaenda kuongelea kitu ambacho kina faida sana na watu wengi wanapata, yaani wanapatwa na hilo tatizo katika maeneo ya Tanzania kwa 50%. Cha kwanza kabisa ambacho tunaenda kukielezea leo ni kuhusu charge, kutumia charge, kuchangia charge na ina asili vipi system charge za simu yetu. Cha kwanza kabisa, kama unavyoona hizo picha hapo juu zinapo sweep na kuonesha madhara ya system charge na jinsi system charge zinavyoharibika. Cha kwanza cha kuzingatia katika matumizi yetu majumbani, maofisini, hatutakiwi kuchangia charge. Ambacho kinaleta effect kwa asilimia kubwa kuchangia charge pale ambapo utakuwa unatumia charge aina tofauti tofauti katika simu yako. Hiyo inasababisha hasara na inasababisha effect kubwa sana katika simu yako, kwa sababu ile pini ya kuchomekea charge itakuwa leo imeingia pini nyembamba, kesho imeingia pini nyeusi. Kama unavyoona hizo picha hapo zinavyo sweep na hizo system charge za kwenye simu jinsi zinavyopanuka. Pia wanasema kwamba oh, charge yangu nimenunua fast charge, lakini kwa sasa hivi inaleta matatizo fulani, matatizo fulani, matatizo fulani. Unafanyaje ili kusolve hilo tatizo wakati charge yako ikiwa ni nzuri, umenunua fast charge inafanya kazi fresh? Cha kuzingatia ni hiki hapa. Cha kwanza kabisa, charge yako hautakiwi kushare na simu tofauti tofauti, na kwa ushauri wa mateknolojia na nilipofuatilia kwa uchunguzi nilochunguza, unatakiwa utumie kampuni ya charge ambayo aina ya simu ambayo unatumia. Kwa mfano unatumia Samsung, unatakiwa utafute aina ya charge ya Samsung ambayo unaweza ukapata kichwa cha Samsung, ila USB kwa ushauri wangu unaweza ukatumia Nokia kama unavyoziona hizo USB ni OG. Hizo USB ndio kwa ushauri wangu unaweza ukatumia, ila kichwa cha charge utatumia cha kampuni ya simu yako ambayo unatumia. Ukikosa hapo, kwa ushauri wangu unatakiwa utumie kichwa cha charge cha aina yoyote, lakini usishare kwa kusaidia wewe hapo. Kipi ambacho kinakuja kutuletea madhara makubwa sana endapo pale tukiwa tuna share charge? Kwa mfano mimi nina charge yangu ofisini, watu wangu wote wanakuja kuchaji. Ile charge imekaa pale, haitoki katika charge. Pia inaleta effect kuwa charge muda wote ipo katika socket na socket haizimwi. Kwa hiyo charge muda wote inakuwa inapitisha umeme. Ile inachangia 60% charge zetu ambazo tunazisema ni fast charge, ambazo tunazisifia sana kila makampuni. Hiyo ni 60% ambayo inasababisha effect katika kuharibu charge zetu. Pia mpaka hapa tulipofikia, nahisi umenielewa kidogo. Cha kufanya, subscribe hapo, like, kisha toa comment ambacho umeelewa katika video yetu. Usiskip video, bado kuna maelekezo nataka niwape. Okay. Baada ya kufanya hivyo vitu, charge yako unaweza ukatumia ndani ya miezi mitatu au zaidi ya miezi minne. Kwa sababu gani nimesema ndani ya miezi mitatu au miezi minne? Kwa sababu mtu anasema oh, charge yangu mimi haiharibiki. Hapana. Hata mtu wale wafanya biashara wa, tutolee mfano kidogo, wafanya biashara wa magari atakwambia tairi ni imara. Lile tairi litapotumika lazima liishe, lakini litachelewa kuisha kutokana na utumiaji na ubora wa kitu chenyewe. Ndio kama nilivyoelezea mwanzo. Kwa hiyo utatakiwa uchukue charge ambayo yenye ubora na pia unatakiwa uitunze, lakini kuharibika ni lazima, lakini utatumia kwa muda mrefu. Pia hata katika kuchomeka charge, pia usichanganye USB tofauti tofauti, pia inaleta effect katika system charge zetu, inaleta kupanuka na kucheza kwa system charge, kupeleka kwa fundi akakuchomelea, kesho tena unachanganya system charge, kurudi tena kwa fundi, mnapata hasara. I hope hapo mmenielewa, na kwa ambaye atakuwa hajaelewa, ambaye au ana shida na tatizo, kuna miss problem au kuna tatizo dogo ambayo hajaelewa au kuna kitu ambacho anataka kukijua, nipo hapa kwa ajili yenu. Bro Vamelan nitawasaidia. Pia kuna group letu la WhatsApp ambalo linaitwa The Anonymous.
I mean hilo group kwa Kiswahili tuseme, kwa sababu si wote ni Waswahili, inaitwa ni kikundi cha mahackers, ambalo lenyewe kuna baadhi ya triki kabla ya kuja YouTube, TikTok, Facebook tunaanza kuposti kule. Kwa hiyo wale wanakuwa wanaanza kupata kabla ya hilo group. Tutapataje? Cha kuzingatia kuwa na namba, kisha ni cheki WhatsApp, tuma neno niunge. Namba kama hivi ninavyohitaji 06 93 58 59 88. Kama unavyoiona hapo inavyopita hapo chini, utachukua hiyo namba, utanicheki, nitakuadi katika grupu letu na utafanikiwa kwa vingi. Any problem utaripoti katika hiyo namba ukiwa na shida, na pia usisahau kusubscribe, like, share na comment. Thanks for watching my video.